Alisti'adhatu min arba'in qabla ad-du'a, pia katika tashahud ya mwisho kujilinda vile Allahumma inni a'udhu bika min adhab al-qabr fitnat al-mahya, ile mpaka mwisho, na adhab fitnat al-mahya wal-mamat, mpaka fitnat al-masih ad-dajjal, na adhab an-nar, adhab al-qabr. Hile pia ni katika wajibat kwa kauli katika kauli za wanawavyuoni. Sunan as-salat al-qawliya, kuna sunna za matamshi, dua al-istiftah, at-ta'min, dua al-istiftah baada ya takbirat al-ihram, dua al-istiftah ni sunna. At-ta'min kuitikia amin baada ya sura al-Fatiha ikiwa soma peke yako na ikiwa nyuma ya imam. Al-qira'atu ba'da al-Fatiha, kusoma sura baada ya Fatiha ni sunna mustahabba. Al-qira'atu fi al-akhir fi al-ukhrayayn ahyanan, kusoma baada ya sura al-Fatiha sura nyingine ya pili katika zile rakaa mbili za mwisho ahyanan. At-tasbihu fi ar-ruku'i was-sujud, tasbih katika rukuu na sujud. Ile ya kwanza ni wajiba na zile zinazozidi zile baada ya hapo ni mustahabba. Kadhalika aziyadatu fi adhkar al-i'tidal min ar-ruku', ziada katika adhkar za i'tidal. Ukishasema samia Allahu liman hamida rabbana walakal hamd hamdan katiran tayyiban, na zile nyinginezo zilizopokelewa zile ni mustahab. Ad-du'a baina as-sajdatayn, rabbi ighfir li rabbi ighfir li, ile ya kwanza ni wajiba, zinazofuata itakuwa mustahaba. Ad-du'a ba'da at-tashahhud al-awwal wal-akhir, kuomba dua, dua zile mutlaqan yani ni mustahab kama alivyohimiza Mtume sallallahu alayhi wasallam. At-taslimatu athaniya, salamu ya pili ya upande wa kushoto pia ni mustahab. Sunan as-salat al-fi'liyya, kisha akataja sunna za vitendo. Raf'u al-yadaini 'inda takbirati al-ihram, kunyanyua mikono katika takbiratul ihram ni sunna ya kitendo. Wad'u al-yumna 'ala al-yusra 'ala as-sadr, kuweka mkono wa kulia juu ya kushoto katika kifua pia ni sunna ya kitendo, sio wajibu. An-nadharu ila mawdhi'i as-sujud, kutizama sehemu ya sujud katika sunan fi'liya. Raf'u al-yadaini 'inda ar-raf'i min ar-ruku', kunyanyua mikono katika mtu anaponyanyuka kutoka katika nini? Katika rukuu na kwenye i'tidal. Hay'atu rukuu, afanio nafikiri taeleza bana. Hay'atu rukuu, ya namna ya kurukuu. Mithlu tamkini liyadaini min ar-rukbataini, kumakinisha mikono miwili katika magoti katika yale ambayo yapendekezwa. Wa mujanabatihima anil jambaini, kwa mithlu tamkini liyadaini min ar-rukbataini wa mujanabatihima anil aljambaini, yani mikono yako asiguse mbavu zako, pia ni katika sunan, katika haia ya rukuu. Wa madd adh-dhahr, na kunyosha mgongo. Kadhalika taqdimu al-yadaini ala ar-rukbataini 'inda al-hawi ila as-sujud, kutanguliza mikono miwili kabla ya magoti mawili mtu anaposhuka kwenda kusujudu, atangulize mikono. Sadisan ay hay'atu as-sujud, aeleza hay'a za sujud. Mithl mujafati al-yadaini 'an al-jambaini, kuweka mikono yako katika sujud mbali na mbavu zako. Dhammi asabi' al-yadaini, kufunga vidole hivi wakati wa sujud, vyote vielekea qibla. Istiqbal al-qibla bi atraf asabi' ar-rijlain, kuelekea qibla kwa hizi ncha za vidole viwili vya mguu ndivyo vielekea qibla katika nini unaposujudu. Qala nasbu al-yumna wa iftirashu al-yusra au at-tawarruk, kusimamisha mguu wa kulia na kutandika wa kushoto ukakaa na makalio yako juu ya mguu wa kushoto. Hii inaitwa iftirash. Sawa, ni kama umeutandika ule mguu wako kwa ukitia wa kushoto na ule wa kulia wasimama, vidole vielekea qibla. Au tawarruk, au ikiwa ni katika swala ya rakaa tatu au nne, ile tashahudi ya mwisho au tahiyatu ya mwisho, waketi chini, wapitisha mguu wa kushoto chini ya mguu wa kulia na mguu wa kulia usimamishe.
Jalsatul istiraha, na hii ni kabla ya kusimama kutoka katika rakaa ya kwanza kwenda rakaa ya pili, mwanzo watulia kisha ndio wasimama. Al-i'timadu ala al-ardi 'inda al-qiyam, kutegemea mikono wakati unaposimama. Kwa hivyo kinachoanza kusimama nini? Magoti kisha mikono. Tahriku sababati 'inda tashahud, na kutikisa kidole wakati wa tashahud. Na kutikisa si hivi kwenda juu chini hivi, si taharruk. Tahrik ni hivi tu hapa hapa, kidole kiwe hapa hapa juu, kisiende chini juu. Hii ni rafa wa khafd, hii rafa wa khafd. Kuna wengine wafanye hivi mpaka yule aliyoko ubavuni mwake ashughulishwe, kunani jamaa? Si hivi hivi, makosa. Tahrik kidole kiwe pale pale. Kwa hivyo tahrik ni hapa tu peke yake. Hii ndio tahrik, si hivi rafa wa khafd. Hii ni rafa wa khafd, kuinua juu na chini. Mafahamu sio? Kwa usifanye hivi, ni hapa hapa wanyosha. Na hii ni mustahabba, si wajiba. Na wamekhtalifiana wanaoviona. Kwa ikiwa mwenzako amenyosha yeye hatikisi, usimlazimishe, mwache. Wewe waona kuwa ni sunna, fuata, tikisa kidole chako, haina shida yote. Si mbona wewe ufanyi hivyo wewe? Wako wanaoviona unaona kuwa hii hadith ni shadha, na wako wengine waona kuwa ni hadith thabita. Kwa yule ambaye yuona imethubutu atikisa kidole, yule ambaye aona kuwa haikuthubutu kwake basi atanyosha tu kile kidole, wala hakuna makosa yote. Tayib, turudi juu. Qala wa kana sallallahu alayhi wasallam, afwan, wa kana yaqifu fiha qa'iman, katika swala alikuwa akisimama. Tuko hapo sio? Istaqbala al-Ka'ba, sio? Istaqbala al-Ka'ba ya kwanza hiyo huelekea. Qala an-Nawawi rahimahullah ta'ala fi sharh al-Muhadhab al-Majmu' قال أهل اللغة أصل القبلة الجهة، أصل يعني قبلة الجهة upande. وسميت الكعبة قبلة لأن المصلي يقابلها وتقابله، sababu yule mwenye kuswali huelekea al-Kaaba na al-Kaaba yamuelekea yeye, ndio kaitwa nini? Qibla. Fi al-fardhi wan-nafl, alikuwa akifanya hivyo katika swala ya faradhi na swala za sunna. Wa kana yaqifu fiha qa'iman, katika swala alikuwa akisimama. Wa in ajaza 'an al-qiyam salla jalisan mutarabbi'an kama hiya sunna, ikiwa hawezi kuswali kwa kusimama basi ataswali kwa kukaa mutarabbi'an. Mutarabbi'an ni kama hivyo wengi wenu sasa hivi mlivyokaa. Kaa vizuri. Hivyo ndio mutarabbi'an. Sawa. Kile kikao cha kula mtele. Jamaa kipaka kipiga mtele huwa wakaa hivyo. Yani afungua kabisa, afukia tu. Pokea. Almuhim hicho kikao cha kitu hicho. Ikiwa mtu aswali chini. Na leo watu wengi waswali juu ya viti. Labda sikiwa ataswali juu ya kiti, aswali juu ya kiti. Lakini ikiwa atakaa chini hivi ndio sunna kukaa. Taib, je, kwa mfano hawezi kukunja miguu yake akanyosha mguu, la bas. La bas, hii ni mustahab. Wakana yaqifu fiha qa'iman fi al-fardhi wan-nafl, kwa hivyo usimama katika faradhi na sunna. Wasalla fi maradhi mautihi jalisan, na katika maradhi ya mauti yake akaswali akiwa amekaa. Chini hapo akasema ويستفاد منها نسخ الأمر بوجوب صلاة المأمومين قعودا إذا صلى إمامهم قاعدا، لأنه صلى الله عليه وسلم لم يأمرهم في هذه المرة الأخيرة بالإعادة، لكن إذا نسخ الوجوب يبقى الاستحباب. Hapa tupata faida kuwa imefutwa amri ya uwajibu wa maamuma kuswali kwa kukaa imamu wao anapokaa. Mtume sallam alikuwa akiswali kwa kukaa akionyeshea masahaba waswali kwa kukaa kama vile imam. So inma ju'ila al-imam liutamma bihi. Kwa hivyo imam akiswali kwa kukaa kwa kuwa hawezi kusimama, na watu nyuma watafanya nini? Watakaa. Ingawa hii sunna ya kuwa imam ndio yoswalisha hata akiwa hawezi kusimama, wakati wa sasa kuitabikisha yaweza kuleta fitna kubwa sana. Yani imam akiwa mgonjwa kwa mfano, afadhali ampishe mtu mwingine aswalishe kwa kusimama, watu waswali kwa kusimama mfano, kwa sababu ni mustahab. Amri yabakia kuwa ni mustahab, si lazima kuwa imam akiswali kwa kukaa, maamuma aswali kwa kukaa. Mwanzo ilikuwa ni wajib waswali kwa kukaa, kisha Mtume sallam hakuwakataza wao kuswali kwa kusimama. Kwa hivyo hukumu ya wujubi ikaondolewa, ikabakia istihbab.
Kama ilivyo katika Al-Fath Ibn Hajar rahimahullah ta'ala. Kwa hivyo imam akiswali kwa kukaa, maamuma pia aweza kuswali kwa kukaa. Umeelewa sijui? Sasa lakini huu mujtamaa wetu ulivyo, watu hawajui. Ukiswali imamu kwa kukaa, nafikiri utakuwa umekuja na jambo ambalo litaleta balaa kubwa sana katika mujtamaa. Kwa aula mtu kama hivi ampishe mtu mwingine aswalishe kwa kusimama. طيب. قال وكان صلى الله عليه وسلم يقف قريبا من السترة ويأمر بذلك. Na alikuwa Mtume sallam akisimama karibu na sutra, bali akiamrisha hilo. Baina yake yeye anaposujudu na sutra ni kiasi cha takriban shibri moja tu. Baina yake yeye sehemu ya kusujudu na nini na sutra, si zaidi ya hapo. Kwa hiyo alikuwa akiweka sutra na akiamrisha kuweka sutra. Na hii tushaizungumzia mwanzo. وكان صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Hii ni dalili ya nini? Sharti nia katika swala. Lakini nia yenyewe mahallu hal qalbu, sehemu yake ni moyoni, wala haitamkwi. Kwa usiswali ubavuni mwa mwenzako wamsumbua. Nawaitu usalli fardha salati al-asri, kumbe ni dhuhuri, 4 rak'atin lillahi ta'ala ma'muman fi masjid kadha tarikh kadha, sio? Kisha uanza Allahu akbar, shetani akwambia unajua nini? Ni adhuhuri baba, unasema alasiri wewe. A'udhu billah, a'udhu billah. Kumbe yeye mwenyewe shetani, a'udhu billah mshetani, yeye mwenyewe amfuata shetani. Nawaitu usalli, ya nini haya yote yantoka wapi jamani haya? Usije kutuambia watu wote watu, wewe acha kelele zako, untoa wapi? Usitupigie kelele sisi. Kuna watu wakiambia untoa wapi? Ona hawa la qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Kelele nyingi hazikusaidii, hata wavutaji bangi wa kelele kuliko wewe. Wewe tuambie dalili tu iko wapi? Lafdhi Mtume sana anasema tamkeni hivi kabla ya swala, hakuna kitu kama hicho. Mmetunga nyinyi tu, antum wa abaukum alaqdamun, mmetunga nyinyi. Lakini hii si dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni uzushi. Kwa hivyo nia iko ndani ya moyo, kuitamka ni bid'a in capital letters, kwa herufi kubwa. Hakuna kitu cha kutamka nia. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah aeleza tukio lilitokea haram, asema kuna bwana mmoja alikuwa, nafikiri ni yeye alikuwa pale, amsikia atamkania nawaitu usalli fardha salat kadha mamu fi al-haram al-makki na nini. Asema kulikuwa na ami ubavuni mwake iwakereka sana, ataka kuanza kuswali, lakini sasa huyo yomtatiza ile swala yake. Asema akamuongojea we mpaka akamaliza, atakuswali ambia ntadhir ntadhir, nasit shay, kuna kitu msahau. ايش التاريخ, msahau tarehe, taja na tarehe pia. Kuna watu jeuri mwambia na tarehe pia itaje, msahau hiyo. Unamza nini bwana, waudhi watu, waudhi watu na kutaja taja nia hiyo si katika sunna, bali ni bid'a. وكان صلى الله عليه وسلم يصلي أحيانا فينا عليه وصلى مرة على المنبر بقصد التعليم. Na Mtume sallama alikuwa wakati mwingine akiswali kwa viatu, na hii ikiwa mahali paruhusu ya kuswali kwa viatu, kama kwa mfano swala ya Eid ambayo swaliwa uwanjani, waweza kuswali kwa viatu. Na hili tulizungumza sana, alhamdulillah, mpaka mtu akisema hajui sasa afanya kusudi. Sasa tutatumia ile system ya jana, tutafinya finya ili mjue sunna. Tushawaambia kuvaa viatu sunna katika sehemu ambayo za kuvaa viatu. Sasa hatuwezi misikiti yetu na mabusati, hatuwezi kuswali hapa kwa viatu. Pia mtukataza uwanjani. Vipi bwana? Uwanjani tutaswali na maadamu viatu safi tutaswali navyo, sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sema alikuwa hatujui sisi, wana hawaambii watu, tushawaambia ni sunna kuswali kwa viatu. Sawa? Alafu tena watu wajisahau sawa. Hata siku moja Mtume sallam swali na viatu kisha akavitoa akaviweka kando kwa sababu ilikuwa na uchafu. Alikuwa akiswali na nini? Akiswali na viatu. Umemwajua.
Swali na viatu akiwa amevaa viatu. Kwa ahyanan bimaana ikitokea mahali munasaba waweza kuswali kwa viatu, tutaswali kwa viatu. Sasa kama hii salatul Eid kwa vile ni uwanjani, viatu jamaa Eid watu vaa vipya, alafu wengine tuenda kwa magari mpaka uwanjani havijachafuka chochote, ukiangalia vipya pia. Basi tuogopa watu watuswali kwa viatu, tutaswali navyo. Sasa wewe tokea useme utaonekana mjinga wewe sasa, sababu ushaambiwa. Tayib, turudi hapa. Wasalla marratan ala al-minbar biqasd at-ta'lim. Nataka nionyeshe hapa aliswali vipi Mtume sallam juu ya mimbar. Maana hatuwezi kufanya hivi Ijumaa, pia itakuwa kituko cha mwaka. Kwa nitasimamisha darsa nionyeshe hapa kwenye mimbar alikuwa akiswalisha vipi Mtume sallam juu ya mimbar. Waweza vipi kuswali juu ya mimbar wewe? Sawa, tusimame kidogo hapa alafu. Tayib. Qala ثم كان يستفتح الصلاة بقوله الله أكبر. Fungua swala kwa kusema Allahu Akbar. Yarfa'u bihima sawtahu, akinyanyua sauti yake sababu yeye ni imam. Wayusmi'u man khalfahu, wakisikia walioko nyuma yake kwa sababu alikuwa ni imam. Ama maamuma hanyanyui sauti yake mpaka ikanyanyuka kama vile imam, bali atajisikilizisha nafsi yake. Wakana yarfa'u yadayhi taratan ma'a at-takbir, alikuwa akinyanyua mikono yake wakati mwingine pamoja na takbira, bimaana Allahu akbar pamoja na takbira. Wa taratan ba'da at-takbir, wakati mwingine baada ya takbira Allahu akbar, kisha ndio yenye mkono yake ingia. Wa taratan qablahu, na wakati mwingine kabla ya takbira Allahu akbar, kabla ya takbira ashanyanyua mikono yake. وكان يرفعهما ممدودة الأصابع ويفرج بينها، na alikuwa Mtume sallama wala yadhummaha, alikuwa akinyanyua mikono yake katikati, hafungi wala hafungui hivi. Kwa hivyo kati kwa kati, vidole vyake vikiwa amevinyosha, havikukunjwa. Kwa hivyo hivi straight, bila ya kukunja, bila ya kufungua, kati na kati, Allahu akbar, kwa namna hiyo. Na hadhu wa mankibei haimaanishi ni huku, Mimi nishaona watu waswali huku, yafanya huku mpaka wale jamaa hii, lakini iko hii hadhu wa mankibei hapa, mabega haya, yani shoulder level hapa, yaeleweka, si huku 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 ubavuni huku. Hii ni stretching hii sasa, hii si sawa, ni hapa mbele ya mabega yako. طيب قال وكان يرفعهما ممدودة الأصابع ويفرج بينها ويضمها وكان يجعلهما حذو منكبيه كما تلفتاجا وربما رفعهما حتى يحاذي بهما فروع أذنيه، wakati mwingine hunyanyua mikono yake mpaka ikawa katika level ya masikio yake, na ni hapa. Na baadhi ya ulama wakasema bora akinyanyua kwenye masikio kwa sababu ya kusanya baina mabega na masikio sehemu zote mbili. Wala hii pia si kugusa masikio. Kuna watu wengine wakiswali kidole chake cha gumba paka kiguse ndewe yake hivi, na wengine utafikiri waadhini ama atakupiga kelele haikahumu hapa. Haimaanishi hivyo, ni kuwa mkono wako unyanyue uwe katika level ya masikizi yako namna hii, afanye hivyo. طيب قال ثم يضع يده اليمنى على ظهر كفه اليسرى، kisha huweka mkono wake wa kulia juu ya kiganja cha mkono wake wa kushoto. Warusgh wasa'id. Arusgh ni huu mfupa ulioko katikati hapa, hii kaf, kisha rusgh, kisha sa'id ni huu mfupa huu wa dhiraa. Kwa hivyo aeka mkono wake hapa, bimaana wagusa sehemu katika kiganja chako na katikati, na huu mfupa unaopanda juu kwenda kwenye kisukusuku pamoja hivi namna hii, kunja hivi. Hii ndio kuweka juu ya nini. Qala, fikiri hapa kuna taalika kwa wapi? Namba 4. Qala tanbih, hii tanbih kali, Nasemaje? Min mubtilati salati 'inda ar-rawafidh, katika vinavyobatilisha swala kwa mashia, wad'u al-yumna 'ala al-yusra fi as-salah, ukiweka mkono wako wa kulia juu ya kushoto kwenye swala kwa mashia, swala yako batila, ili mradi wa khalifa wa sunna. Si mfahamu? Yani hawa jamaa wataka kila namna wa khalifa wa sunna. Na kuna watu ndugu zetu hakutaki yeye mpaka swala yake yabatilika akiweka mkono wa kulia juu ya kushoto. Wewe una fiqhi kutoka wapi? Wala ba'sa bihi indahum hala taqiyati, lakini ikiwa ni taqiya, yani unataka kujistiri, kujificha itikadi yako, wewe ukiwa na watu wa sunna weka mkono, haina neno, taqiyatan. Unaona? Na hii taqiya imewahadaa wengi katika watu wasiofahamu, wengi wakaingia katika mtego wasiofahamu. Na haya maneno asema nani? Al-Khomeini katika kitabu Tahrir al-Wasila lil-Khomeini al-Halik, huyu aliangamia zamani, alhamdulillah. Qala wa kana ahyanan yaqbidu bil-yumna ala al-yusra wa kana yadh'uhuma ala as-sadr. Na wakati mwingine qabd ni kidole chako cha gumba kuwa juu kwenye joint yako hii baina ya kiganja chako na mkono wako, kisha na hivi vidole vinne viko chini, ushike hivi, hii ndio qabd, kisha uweke. Kwa hivyo ikiwa si hivi, weka hivi ahyana, kisha juu ya kifua weka ala sadr, ufunga hivi katika kifua. Qala thumma yarmi bibasarihi nahwa al-ardh, kisha utupa macho yake kwenye ardhi, yani angalia chini pale anaposwali. Thumma yastaftihu al-qira'ata biad'iyatin kathiratin mutanawwi'a adaduha 12 naw'an, kisha ufunguza swala yake kwa ad'iyatul istiftah zile ziko 12. Rejea katika sifa sala ya Sheikh Al-Albani utazipata zote ameziorodhesha. Yahmadu Allah ta'ala fiha wa yumajjiduhu wa yuthni alayhi, amhimidi Allah na kumtukuza na kumsifu. Thumma yasta'idhu billahi ta'ala fayaqulu a'udhu billah, kisha aleta isti'adha a'udhu billah, na hii iko kwa namna riwaya tofauti. Mwanzo a'udhu billahi minash shaitani rajim kama ilivyo katika aya fasta'idh billahi minash shaitani rajim, a'udhu billahi minash shaitani rajim, hii ambayo yafahamika na kila mtu. Pia waweza kuongeza a'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, hii pia waweza kuongeza. Thumma yaqra'u bismillahir rahmanir rahim wa la yajharu biha, kisha atasema bismillahir rahmanir rahim bila ya kuijahirisha, bila ya kuisoma kwa sauti. Na hii ni katika swala ya jahriya kwa imamu, ingawa ikiwa ataileta bismillah kwa sauti ahyanan la bas, ili mtu ajue kuwa pale yasomwa bismillah ahyanan la bas. Na wale wanaokwenda kuwa bismillah yasomwa kwa sauti pia la bas, ikiwa yuona dalili za nguvu kwake ni kwa yutamka basmala kwa sauti pia haina neno. Wala hili halipimi mtu wa sunna na khurafi. Hili pia lingine watu wasilielewa, kwa sababu watu walijengwa kule na zile sunna za kikhariji zile za kijingajinga zile. Wajua sunna mwanzo ilikuwa ni watu vichwa vichwa, yani si kusoma, yani ni hivi au ni hivi. Ni masala fiqhiyya wamekhtalifiana wanaovioni na adilla mutanazia jiddan, kila mmoja na dalili ambayo yavutia upande wake. Kwa hivyo Shafi'ia wao waenda kuwa aljahr bil basmala ndio sunna, haina neno. Na kwa mfano mtu amekwenda mahali akaswalisha, na pale mahali ajua ni Shafi'ia, na wale watu wajua wao wajahirisha, akajahirisha, atakuwa mfanya unafiki. Sawa sawa, haina tatizo lolote, hana makosa yoyote. Sasa mtu asoma, angalia, akiwa huku asoma kwa siri, akiwa huku hata huko anakosoma kwa siri, siku nyingine akijahirisha bismillah, haina shida yoyote, la bas. Kwa isichukuliwe kama ni jambo kubwa ndio linalopasua huyu khurafi ama huyu ndio mtu wa sunna wa hata haiko huko kabisa. Nenda kasome mukaddima au kasome tafsiri ya suratul Fatiha katika tafsiri Ibn Kathir rahimahullah, nenda kasome kwa hisani zako, kasome alafu uje unieleze unatoka na natija gani. Tafsiri Ibn Kathir iko kila mahali, sio? Alhamdulillah, nenda chukua soma.
Kasome ameeleza nini kuhusu basmala, amezungumza suala la kuwajahirisha msijahirisha. Kisha wewe utakuja kuniambia kumbe mtu akiweza ikiwa ameona dalili na nguvu, lakini wewe nenda kaangalia mwenyewe, kasome alafu utaona inshallah. طيب ثم يقرأ الفاتحة ويقطعها آية آية. كيش اسم سورة الفاتحة تيكتا الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم، بيكتا آية آية. Hii ndio sunna. طيب akichanganya aya mbili au tatu hatusemi kwa swala yake isihi, lakini sunna ni yakate aya aya. فإذا انتهى من الفاتحة قال آمين آمين. Akimaliza sura al-Fatiha imam na maamuma yajharu wa yamuddu biha sautahu, kwa hivyo atajahirisha amin na atavuta sauti yake amin kwa sauti. ثم يقرأ بعد الفاتحة سورة غيرها وكان يطيلها أحيانا ويقصرها أحيانا. Na kisha atasoma baada ya Fatiha sura nyingine, wakati mwingine Mtume salama akirefusha kama salatu al-fajri, na wakati mwingine akifupisha kama kwa mfano salatu al-maghribi wa salatu al-isha. وإن اقتصر على الفاتحة أحيانا أصاب سنة، يعني سنة تقريرية. Mtume salama alimuona mmoja katika masahaba asoma hivyo. Wakati mwingine akisoma sura al-Fatiha amin Allahu akbar ahyanan, mara moja moja, la bas, ili watu wajue kuwa hii ni sunna, sio wajibu. Sura baada ya Fatiha sio wajibu. وكان صلى الله عليه وسلم يجهر بالقراءة في صلاة الصبح في الركعتين الأوليين من المغرب والعشاء، وفي الركعتين الأوليين من المغرب والعشاء. وكان صلى الله عليه وسلم يجهر بالقراءة في صلاة الصبح. Mtume sana alikuwa akijahirisha kisomo chake katika salatu الصبح. Hikma yake nini? Allahu a'lam. Mtume salama alikuwa akifanya hivyo, alikuwa akifanya hivyo. Kuna wengine, kwa nini hapa nyamaza, kwa nini hapa nsoma kwa sauti? Ya akhi, Allahu a'lam. Ikiwa hikma iko alhamdulillah, kama hakuna sisi tumfuata Mtume, sallu kama raitumuni usalli. Pia katika rakaa mbili za mwanzo salatul maghribi na salatul isha. ويسر في الظهر والعصر والثالثة من المغرب والأخريين من العشاء. Na alikuwa akisoma kwa siri salatu dhuhuri na asri na rakaa ya tatu ya maghrib na rakaa mbili za mwisho za isha. وكان يجهر بالقراءة أيضا في صلاة الجمعة والعيدين والاستسقاء والكسوف. Na alikuwa akisoma kwa sauti kwa kujahirisha katika swala ya Ijumaa na swala za Idi mbili na swala ya kuomba mvua na salatul kusuf, jua likipatwa au mwezi kadhalika. وكان يجعل الركعتين الأخيرتين أقصر من الأوليين قدر النصف. Na alikuwa akizifanya rakaa mbili za mwisho fupi kuliko zile mbili za mwanzo kwa nusu yake, yani katika urefu wake nusu yake. Qadar 15 aya, kiwango cha aya 15. Warubama iktasara fihima ala al-Fatiha, na wakati mwingine husoma suratul Fatiha peke yake katika zile rakaa mbili za mwisho. Thumma kana idha faragha min alqira'ati sakata saktatan, na Mtume salama alikuwa akimaliza kusoma ile sura ya pili baina amin na suratul Fatiha kitikia amin, pale hakuna sakta. Haikuthubutu katika sunna kuwa alinyamaza Mtume sallam, alikuwa akiunganisha kusoma pale pale baada ya amin. Ama baada ya kusoma qiraa yake kabla ya kuenda katika rukuu alikuwa akinyamaza kidogo, kisha ndio akirukuu. Na kunyamaza kwake kipimo chake ni kama kuvuta pumzi, Allahu akbar, mfano kama hivyo, yani kidogo tu, asinyamaze mpaka watu wakaanza kumkosoa nyuma, afikiria nsahau aya. Nyamaza tu, jamaa watakukumbusha tena. Ukiwa unasoma Yasini hivi alafu mbakisha bakisha, utakumbushwa na msikiti mzima, wewe liundhira man kana hayya, sikia uko nyuma huko. Ama usome suratul Kahf kisha unyamaze hivi muda mrefu, utakumbushwa na kila mtu. Jamaa wafuatiliza makini. Kwa hivyo wanyamaza kidogo tu, yani kutofautisha baina ya takbira na qiraa. Iwe siwe ulaikum dhalimun Allahu akbar, yani ukawaunganisha kama ile Allahu akbar ni katika ile sura. Kwa kule kunyamaza ni kutofautisha baina ile Qur'an uliyosoma na takbira ambayo waenda katika intiqali ya pale. ثم رفع يديه إلى على الوجوه المتقدمة في تكبيرة الافتتاح، يعني pamoja na takbira nyingine Kabla ya takbira nyingine, baada ya takbira, hivyo hivyo anaponyanyuka, anapokwenda kwenye nini, rukuu. Qala wa kabbara wa raka'a, litakbira na rukuu. Wa kana yadh'u kaffayhi ala rukbatayhi, na alikuwa akiweka viganja vyake juu ya magoti yake, si kwenye muundi, kwenye magoti. Wa kana yumakkinu yadayhi min rukbatayhi kaannahu qabidun alayhima, amakinisha mikono yake katika magoti yake kama yuataka kuyashika ile magoti, bimaana apanua vidole vyake kishika magoti yake. Wa kana yufarriju baina asabihi, maana yufungua hivi vidole vyake. Wa kana yujafi mirfaqaihi an jambayhi, na visukusuku vyake havigusi nini mbavu zake wakati anaporukuu. Qala wayabsutu dhahrahu wa yusawihi hatta law subba alayhi alma lastaqarra, kisha hunyosha ule mgongo wake mpaka lau kama utamwagiwa maji yale maji yatabakia pale pale, namna anavyonyosha. Wakana la yasubbu ra'sahu wala yuqni'u walakin baina dhalika, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam hashukishi kichwa chake chini hivi, la yasubbu ra'sahu, hashukishi kichwa chake chini hivi, wala yuqni', na wala hakinyanyui kile kichwa chake. Kuna wengine ikhwa nishaona mimi aswali kwa sababu ataka kunyosha mgongo paka ainua kichwa juu hivi, sio mafahamu. Uthman, hebu onyesha rukuu hapo hapo, angalia kule, angalia kule, rukuu rukuu, ainua kichwa juu, nyosha mgongo. Kuna wengine ufanye hivi, hii makosa. Au laza chini kabisa, chini kama wachungulia katikati ya miguu, hivyo pia makosa. Kwa hivyo uwe wapi? Katikati, baina dhalika. Sawa, barakallahu fik, uwe kati na kati. Qala naam, wa kana yatma'innu fi ruku'ihi, anaporukuu huwa na tumanina na utulivu. Wayaqulu subhana rabbiyal azim thalathan, subhana rabbiyal azim mara tatu. وكان يقول في هذا الركن أنواعا من الأذكار والأدعية تارة بهذا وتارة بهذا. Na hizi adhkar pia utazipata katika sifa sala Sheikh Al-Albani, amezitaja riwaya zote zile adhkar ambazo zaletwa katika rukuu. Wakana yanha an qira'ati al-Qur'ani fi ar-ruku', na Mtume sallam alikuwa akikataza kusoma Qur'ani katika rukuu. قال وكان صلى الله عليه وسلم يجعل ركوعه وقيامه بعد الركوع وسجوده وجلسته بين السجدتين قريبا من السواء، بمعنى hizi nguzo zote zakaribiana kuwa sawa, kisimamo chake, rukuu yake, itidali yake, sujudi yake yakaribiana, sio zile nyingine fupi qiraa. Na hii ndio utaona kosa la wale ambao huswalisha salatul witr wakati wa Ramadhani, kisha wakaleta kunuti ndefu, ile kunuti urefu wake inshinda zile rakaa tatu, zile rakaa tatu zote zile kusanya, wakati wake haufiki ule wakati alioleta kunuti. Na hii makosa, kwa sababu yatakana zile nguzo zikaribiane. Zikikaribiana yamaanisha kuwa usirefushe dua na watu wachoko kunyuma. Kwa hivyo wamuona zile rakaa mbili za mwanzo amekwenda haraka, rakaa ya tatu amekwenda haraka, amefika kwenye itidali sasa nusu saa, pengine labda rakaa mbili za tarawih zile somo juzuu juzuu kule, rakaa mbili nzima za tarawih ama rakaa nne, sema ikiwa ni robo saa robo saa, afanye hivyo. Hii pia ni makosa, zatakana zikaribiane. Si utaelewa hapa vizuri? Naam. ثم كان صلى الله عليه وسلم يرفع صلبه من الركوع قائلا سمع الله لمن حمده, akinyanyua mgongo wake kutoka katika rukuu akisema sami Allah liman hamida. وكان يرفع يديه عند هذا الاعتدال على الوجوه المتقدمة في تكبيرة الإحرام ويقول وهو قائم ربنا ولك الحمد، وكان تارة يزيد على ذلك. Mikono yake unyanyua imma kabla, na hii itakuwa nyanyua wapi? Akiwa chini au pamoja huku yenuka, au akishanyanyuka ndio afanya nini? Ndio yenua mikono yake, kwa namna tulivyoanza pale mwanzo tulipotaja katika takbiratul ihram. Na wakati mwingine iwazidisha zaidi ya rabbana walakal hamd. Na hizi zile adhkar ambazo tulizitaja zote hizi anazotaja hivi Sheikh hafidhahullah, ukirejelea katika sifatu sala lilimam al-Albani rahimahullah ta'ala utapata hizi adhkar zote, jazahullahu anna khairan, ameziorodhesha pale zilizothubutu kutoka kwa Mtume sallam. Wakana idha rafa'a ra'sahu istawa. Kuanzia hapo tusoma kikao cha kesho inshallah mpaka mwisho wa swala biidhnillah ta'ala.
Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.